Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Tanzania ina uhitaji wa madaktari bingwa zaidi ya 200 wa upasuaji wa ubongo, lakini hivi sasa wapo madaktari wasiozidi 15 kwa nchi nzima, ambapo kwa taasisi ya mifupa na upasuaji wa ubongo MOI, daktari mmoja uhudumia wagonjwa 60 kwa siku. Takwimu hizo zimetolewa leo na mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo, Dr. Respicious Boniface, wakati wa mkutano na madaktari bingwa wa ubongo na upasuaji kutoka nchini China, na kusema kuwa MOI inahudumia hadi wagonjwa 500 kwa siku, hivyo ujio wa madaktari hao itawapa ujuzi wa kutoa huduma bora za kisasa.
Kwa siku tunafanya average ya wagonjwa 30 mpaka 35 kwa siku. Operation zote hizi za ubongo na mishipa ya fahamu tunafanya average ya wagonjwa watatu kila siku. Kwa hapa kwetu MOI, daktari mmoja ratio, sina uhakika wa ratio, lakini daktari mmoja anahudumia wagonjwa 60 kwa siku. Au wagonjwa wanaokuja, kwa sababu sisi kila siku tunaona wagonjwa wa nje wanaokuja hizi kliniki, wagonjwa 500 mpaka 700 kwa siku. Kwa hiyo sasa daktari mmoja average ndio hiyo inakwenda 1 to 60.
Naye mkurugenzi wa hospitali ya taifa Muhimbili, Profesa Florence Mseru, amesema licha ya kupata uzoefu kwa madaktari hao, lakini sasa Muhimbili inajikita kuongeza utendaji wa kitengo cha dharura cha Muhimbili.
Tunachokifanya sasa hivi tumeanzisha huduma hizi katika kutrain watu. Kwa mfano Mbeya wameanzisha, Bugando wameanzisha, nafikiri na KCMC wanaanzisha, lakini hata hapa Muhimbili pale Mloganzila tumeanzisha kitengo kingine cha magonjwa ya dharura, yani emergency medicine department.